Ila nashukuru Mungu mpaka kwa hapa tulipofikia, ila changamoto ilionikuta kwenye kutafuta kazi ilinipa situation kubwa sana nilipitia, lakini nilishukuru, nilipambana mpaka kufika leo. Pia nashukuru KVZ kwa kuniamini na kunialika katika usiku huu wa hafla yao ya kutimiza mwaka 2024. Nashukuru sana na niko pamoja nao kama jirani zangu. Pia nashukuru kwa mwaliko.
Baada ya kupata mwaliko mwenyewe umejisikiaje?
Mwaliko ni mzuri mpaka kwa hapa nilipofikia. Na kwanza nimefika, lakini mazingira mazuri, watu wamefurahi. Nashukuru kiupande wangu pia na mimi nimefurahi mpaka kufika hapa nikiwa ni mzima. Pia nashukuru kwa mwaliko na kadi ndo hizi hapa. Nashukuru sana.
Mpenzi mtazamaji wa KVZ Online TV, kama alivyoweza kuambia kwamba wageni mbalimbali wakiwa wanaweza kuingia kwamba namuona mheshimiwa akiwa amependeza sana, naye pia amevaa suti. Habari yako?
Jema, mambo vipi?
Mambo safi sana. Mama, karibu sana nawe, karibu kae pembeni, karibu kae pembeni naye. Kwa faida wa wapenzi watazamaji, tukiwa tuko live kupitia KVZ Online TV kwa sasa. Leo unauaga mwaka 2023 na kuweza kukaribisha mwaka 2024 itakapofika saa 6 kamili. Siku ya leo kiupande wako kama wewe umeipokeaje ama unaupokeaje mwaka?
Kwa kweli nina furaha sana. Kwa hakika nafasi hii ni nafasi ya kipekee kuona mwaka. Kumalizia mwaka si jambo dogo. Tuna malengo mengi tumejipangia, lakini tunashukuru sana kwa kadiri hali ilivyo. Mengine utaweza kuyafanikisha, mengine kidogo yanakuwa kuyafanikisha kidogo yamekuwa changamoto. Lakini yote kwa yote tunamshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi hii ya kuweza kufunga mwaka kwa salama na amani.
Pembeni naona una mzigo, je, ni shemegi ama inakuwaje?
Ni mke wangu kipenzi na nampenda sana.
Okay, asante sana. Kwanza hongera shemegi kwa kuwa unapendwa sana. Leo kapata mwaliko mheshimiwa na wewe kuchukua, unajisikiaje leo usiku wa leo unauaga mwaka ukiwa mko pamoja na yeye?
Sana kutoka na mume wangu. Na furaha sana kutoka na mume wangu.
Okay, mimi nikwambia ni hongereni sana na asante sana kwa kuweza kushiriki siku ya leo. Okay, umependeza sana. Umependeza sana.
Asante sana, asante sana.
Leo ukitapofika saa 6 za usiku tunauaga mwaka 2023 na kuweza kukaribisha mwaka 2024. Kiupande wako kama wewe, changamoto gani kubwa ambayo uliweza kukumbana nayo katika 2023 ambayo hutoweza kuisahau katika maisha yako?
Changamoto ya mwanzo ambayo nimekutana nayo 2023 kwa madili yangu mengi sana yalikwama. Ila mwaka huu naamini atakamilika na kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo nimekuja kushangilia leo ama kuaga mwaka 2023 ni kwa sababu nauaga mwaka ambao wa mateso niliyohaso sana. Sasa hivi nakwenda kufanikiwa.
Matumaini yako ni nini ama umejipanga vipi kupitia mwaka 2024?
Nimejipanga kufanya vitu vingi sana. Nimejipanga hata kuinua biashara zangu. Nimejipanga pia mimi mwenyewe, nimejiimarisha nyumbani. Hivyo. Kwa hiyo nina furaha kuingia mwaka 2024 nikiwa nipo vizuri. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Mimi nikwambie hongera sana, umependeza sana.
Asante sana.
Karibu sana katika viwanja vyetu. Mpenzi mtazamaji wa KVZ Online TV, wacha tukasikilize burudani kutoka katika kikundi cha Light Modern Taarab ambacho kipo ndani ya kikosi cha Valantia Zanzibar KVZ. Karibuni sana.
Mwana wema hata vipi afanyiwe. Oh. Nilivyosalitiwa katika mapenzi yangu, ni ya kumbe ilikuwa kuvunjwa laifu yangu. Vyovyote itavyokuwa watakumbuka. Wapi afande Sande? Hasa fadhila
Lieutenant Colonel Shamhuna kwa kunialika katika hafla hii, lakini lazima niwe mkweli, nimefurahi sana sana leo kwa kunialika hapa. Mmenipa heshima kubwa sana. Mara nyingi niseme ukweli, sherehe za mwaka mpya na kwa nyumbani napata mialiko, sio kama sipati, lakini naiona haina nguvu. Kwa hiyo kwa mwaka huu nimepata mwaliko ambao una nguvu, yani sikuwa na namna ya kukataa. Na kwa maandalizi na hadhira hii, yani watu mlivyojaa, kwa kweli shughuli ni kubwa sana. Hongera sana sana Kamanda Shamhuna.
Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Waziri, tungeomba tuzime taa ili tuweze kuziona flash flash vizuri. Fundi mitambo wa lights tafadhali.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Kuweza kujionea kwamba tumeuaga mwaka 2023 na kuweza kukaribisha mwaka 2024. Hali kama unavyoweza kuiona pasipasi zikiwa zinaendelea kupigwa ni nzuri, kama unavyoweza kujionea kwamba zimepamba. Watoto wa mjini wanasema zimedamshi kabisa. Watoto wamefurahi. Tusikilize wimbo ambao unaweza kuutabasha hivi.
Mwaka mpya unafika, upite salama baba, sote sote tuwe salama baba. Mwaka mpya umefika, ufike salama, upite salama baba, umalizike salama baba, baba na kina mama, tuombe Mungu kina kaka na kina dada, hata wapenzi wa nyimbo zetu baba, wapenzi wa burudani, mwana mama. Ni vizuri ndugu kuweka mika na kuthamini na kuliko kuwatelekeza bila msaada wao ya kupata kutetea maisha yao wanapokuwa wanaumwa.
Mpenzi mtazamaji wa KVZ Online TV, nadhani kwamba umeweza kujishuhudia pashpashi zilikuwa mubashara kabisa na za kuvutia, hali ya kuwa kwamba tukiwa tumefurahi ya hali ya juu. Watu wameweza kufurahi kuweza kuona pashpashi jinsi zilivyokuwa bulbul. Mpenzi mtazamaji wa KVZ Online TV, kama nilivyoweza kujuza kwamba tupo na mgeni rasmi Mheshimiwa Tabia. Mheshimiwa, habari yako?
Nzuri za kwako.
Kabla ya kuzungumza chochote niweze kukupa hongera kwanza, umependeza sana.
Asante na wewe hongera na heri ya mwaka mpya.
Okay, asante sana. Kikweli halisi kwamba tumeweza kusikia hotuba yako ni vizuri sana. Kiupande wako wewe kama wewe, leo ni mara ya mwanzo na alafu katika mwaka 2023 umeweza kuaga katika kikosi cha Valantia Zanzibar. Mwaka huu pia leo umeweza kupokea katika kikosi cha Valantia Zanzibar. Furaha yako ikoje kiupande wako?
Nimefurahi sana. Kwanza kikosi cha Valantia Zanzibar wamenipa heshima kubwa sana. Wamesema huu mwaka unafika watatu, walikuwa wanaalikana wenyewe kwa wenyewe, kwa hiyo wakaona waende katika ministerial level. Wamenialika, kwa hiyo mimi nimefarijika kwamba nimekuwa sehemu ya kikosi cha Valantia Zanzibar kushangilia mwaka mpya. Kwa hiyo ninachofurahi, tumeuaga mwaka 2023 kwa vizuri, lakini tumeukaribisha mwaka mpya kwa furaha, tumepiga fashfashi, tumecheza mziki, tumekula chakula kizuri. Organization na event ilikuwa nzuri. Nimefurahi sana. Nawaombea kila laheri wana KVZ, nawaombea mafanikio, lakini nawaombea Mwaka 2024 wafanye mambo makubwa zaidi ya kumsaidia Mheshimiwa Rais wetu, lakini ya kuendeleza nchi yetu. Nimefurahi sana sana leo kuweko hapa.
Mimi nikwambia asante sana na nikutakia usiku mwema na heri ya mwaka mpya.
Kwako pia, asante sana.
Okay, asante. Mpenzi mtazamaji wa KVZ Online TV, kama nilivyoweza kuambia kwamba mgeni rasmi tuliweza kumsikia Mheshimiwa Tabia jinsi alivyoweza kuzungumzia furaha yake. Nikiripoti kutoka katika viwanja vya makao makuu ya kikosi cha Valantia Zanzibar, Abdulatif Abdallah, habari na picha, KVZ.